Unazungumziaje kauli za baadhi ya viongozi tena wa ngazi za juu wa Chama cha Mapinduzi zinazoonyesha kwamba huwa kunakuwa na wizi wa kura? Mfano yule kiongozi aliyosema goli la mkono, baadhi hapa wilaya ametumbuliwa, aliyosema alishiriki katika njia zisizofaa katika kupatia Chama cha Mapinduzi ushindi. Kauli hizo wewe unazielezeaje?
Kitu kikubwa ambacho kimenifurahisha sana kwa uchaguzi huu wa mwaka huu 2024 kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025 ni tangazo la serikali ya kwamba tunakwenda kufanya uchaguzi huru na haki. Tafsiri yake, hakuna namna yoyote ya wizi, hakuna namna yoyote ya ulaghai. Chama cha Mapinduzi mimi naamini hatuibi kura na hakijawahi kuiba kura. Labda mtu mmoja mmoja kama huyo ambaye alijaribu kusema akaudhihirishia umma wa Watanzania kwamba waliiba kura, lakini nadhani labda yeye aliiba kura na wala hayakuwa maelekezo. Chama cha Mapinduzi tunashinda. Kwa hiyo nampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tangazo lile la serikali lililotolewa mwezi Agosti chini ya waziri wake wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa kwamba tunakwenda kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu, na uchaguzi huo utakuwa huru na haki. Mimi niwaambie, hakuna mzembe kwenye taifa hili. Tunapozungumzia ujanja ujanja kwenye uchaguzi, mimi nakiri wapinzani ni wajanja, inawezekana ni wajanja zaidi hata ya CCM.
Kivipi?
Yes, umeniuliza swali zuri sana. Tuwaga tuna purukushani nyingi sana na hawa wenzetu. Hivi ninavyokuambia, hata huu wakati na tangazo hili limetolewa, unaweza kukuta kwenye makazi yetu haya, mfano tuchukulie uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi wa serikali za mitaa unamlenga mkazi wa eneo husika. Mkazi wa eneo husika. Kama kweli tunahitaji uchaguzi wa huru na haki, na naomba sana hili litizamwe, serikali waliangalie vizuri sana. Mkazi wa eneo husika, serikali yetu kwa ngazi ya kwanza kwa huku mijini inatambua serikali za mitaa. Huyu ana utambulisho wake uko wapi? Uko kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Sawa sawa. Lakini utakuta tayari sasa hivi baadhi ya nyumba za kulala wageni, loji au majumba makubwa makubwa tayari yashachukuliwa, washaanza kuletwa watu kutoka maeneo mengine, yani kule ambako wamekata tamaa na uchaguzi kwamba huku vyovyote vile CCM itashinda, huwa wanapeleka nguvu sehemu moja. Mfano hii wilaya yetu ya Ubungo, kwa mkoa wa Dar es Salaam, hii wilaya kidogo inaonyesha ndio ina nguvu ya upinzani, kwamba kuna upinzani mkubwa sana. Basi utakuta yale mawilaya mengine ambako wamekata tamaa kwamba upinzani hauna nguvu, kama Ilala huko wapi, wale wachache walioko kule wanaweza wakawa wanachukuliwa na wenzao wapinzani wa huku, wakaja kuwekwa huku kwa kipindi hichi ili waonekane kwamba ni wakazi wa huku, alafu baadaye wanaibuka wanaenda kujiandikisha kwenye daftari lile la wakazi ili wakapige kura. Kwa hiyo kupitia hili tangazo mimi nimefarijika sana, kwa sababu sasa tunaenda kubanana wenyewe.